Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo ukiota ndoto hizi nne zinakutokea, jua ni mtu mwenye maono makubwa ya Mungu. Ukiwa na maono makubwa ya Mungu na unamfuatilia Mungu vizuri, lakini hizi ndoto zinakutokea, usiogope, zidi kumtafuta Mungu, zidi kujitakasa, zidi kutembea katika utakatifu. Ina maana una maono makubwa, kwa hiyo na shetani anashambulia ili aweze kuharibu yale maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ndio maana watumishi wengi na wengi wanao mtafuta Mungu kwa speed wanapitia haya. Cha kwanza unashangaa unafuatiliwa sana na mbwa au unang'atwa na mbwa. Ndio maana zinakuwa ni roho za zinaa zinakuwa zinakufuatilia, lakini pia watu wa karibu yako wanakufuatilia. Lakini cha pili ni kupambana na wachawi au waganga. Ukiona unapambana nao wachawi na waganga sana, ina maana Mungu anakuonesha kuna nguvu kubwa inayovuta watu wa giza wengi kupambana ili wakuangushe. Lakini tatu, unapoota unazini ndotoni, ni majini mahaba ambayo yanakuwa yanalenga kuiba utukufu wako na kukutenga na uwepo wa Mungu. Lakini nne ni majoka yanakufuatilia sana au yanakushambulia. Hayo yote inakuwa ni ishara ya roho chafu zinazolenga kukuharibu na kukuangusha na kukutesa. Lakini mwisho kabisa, unapoona unalala na joka au lijoka lina mtumishi ni joka, au mtu anageuka kiumbe cha ajabu, mtumishi anataka kukufuatilia, ina maana Mungu anakuonyesha kwenye ulimwengu wa roho kwamba watu ambao huenda unawaamini watumishi hao ni watu gani, kwamba wana ajenda za siri kwenye maisha yako ambao wanataka kukuangamiza. Kwa hiyo stuka, toka usingizini, zielewe ndoto za Mungu na namna ya kutembea nazo ili uweze kushinda. Kumbuka unapofanya hivyo, na maana utaweza kusaidika kwa kuzingatia wokovu, kuzingatia usafi, kuzingatia kusoma neno sana, kuzingatia kuliamini neno na kutembea katika misingi ambayo itaweza kukupa matokeo mazuri kwenye maisha yako. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Shalom.